Ni muhuni kweli kweli. Mimi tishapitia mambo ya kihuni wewe ambao hauyafahamu wewe. Mimi ni bwanga ja tauni, huwezi kunizingua wewe. Unawezaje kuchukua mguu wangu? Tunachukuliana unyayo kwa sababu gani? Ah, tumekukosea nini? Na bwana mdogo tikueleza tu ukweli, kisigino hakikai mbele. Siku zote kisigino kinakaa nyuma. Mimi mwenyewe mtoto wa Bumbuli Tanga kwa Minyaza. Hukunda kuntele mimi nikusoiwe. Utaona mziki wangu wewe. Ona nichukulia hiyo nyayo hapo. Mimi nataka unyayo wako. Nataka unyayo wako na unyayo wako. Ona kunichukulia unyayo wako. Naomba unyayo wangu nasema. Naomba unyayo wangu. Nataka unyayo wangu. Kwa nini utichukulia unyayo wangu? Wewe kama umezoea kuwaroga mimi silogeki na kueleza. Nakueleza uko watu kumanda mambo yako. Watani wa jadi tu. Watani wa wewe bwana, wewe ni Simba. Mi Yanga, Manara. Manara ni
Habari sasa.
Salama.
Sawa.
Za huko.
Ah, uko vizuri nashukuru. Ila naona umenishtua sana ile simu. Eh?
Lazima nkushtue. Ali ana siku ya tatu hapaonekani.
Sasa na siku zote umekaa kimya hivyo.
Sijakaa kimya, nikatarajia labda anaweza akatokea saa yoyote. Naona mpaka leo hajatokea. Ndio maana
Na je, marafiki zake umejaribu kuwauliza?
nimeenda kwa kina Suma, nimewaulizia, wameniambia Ali hawajamuona. Na wakati niingia ndani tu nichukue la mchezo nimpe, nilimwacha pale sijamkuta.
Twende polisi tukatoe taarifa, tujaribu kumuulizia pia kwa marafiki zake huko ili tuweze kupata suluhu. Sasa ukilia haisaidii.
Tumo
Sasa kwa nini usimuone na mtu sauti inasikika?
mara ngapi? Sawa mafai.
Sawa mama, ndio maana. Nenda. Msaada! Ndio yeye huyo bwana.
Ali! Ali! Ali mwanangu!
Mama, sasa punguza pressure mama, punguza pressure. Punguza pressure. Hebu kaa chini kwanza. Kaa chini. Kaa chini. Maana yake sasa ukishalia jibu halipatikani. Ah ah. Tulia bwana. Tulia ili tujue tunafanyaje. Maana yake sasa ukiwa unalia, kwa hiyo utajaribu kuangalia hata ndani.
Wewe ufahamu.
Kwa sababu hawezi kusema mtu yuko ndani afu anasema eti kapotea, kapotea vipi?
Na hapo pia ana mauzauza, unaweza ukaangalia ukuti chochote unakuta kitu cheupe ukuti kitu. Yule mtu hafai, yule sio binadamu yule.
Mama, tuliza jazba nikwambie. Tuliza jazba, mimi nitoke kwa
Alisema mimi ni mambo ushirikina.
Taarifa kwanza tutoe, na mambo ya ushirikina tutafanyia kazi. Kwani sasa kama mambo ya ushirikina ni maana taarifa usitoe? Tuliza jazba mama. Sasa ukilia tutakuwa tuelewani kwa sababu hata mimi utanizidi kunichanganya hapa, sijui hata nianzie wapi.
Ehe.
Faza. Karibu.
Eh bwana, nimeshakaribia ndugu yangu.
Karibu.
Ah bwana, asante ndugu yangu.
Wanyakyusa wasemaga ugonile.
Ugonile?
Eh, ugonile.
What is the meaning ugonile?
Ah, ugonile umeshindaje, umeamkaje?
Aha, hapo sawa.
Wasemaje?
Wazalamu tunasema kusindaje?
Ada.
Eh, kusindaje? Eh.
Maana nilikuwa na jamaa wangu mmoja Mzalamu, yeye kukutana naye akwambia kuzacha.
Aha.
Basi mimi nikajua alikuwa ananitukana.
Ah, no.
Eh.
Hakuna, yuko sahihi.
Ala.
Eh, sasa bwana, mguu huu ni mguu wako.
Eh.
Sawa? Poteze muda bwana mdogo.
Wewe ni mpangaji wangu bora kweli kweli katika wapangaji wote humu ndani.
Ndio.
Nakuaminia. Sawa eh?
Ndio.
Nilichokifuata hapa ni kodi tu ya umeme ya nyumba, najua umeshalipa shilingi 5,000 tu.
Ada.
Basi. Kwanza ni mpangaji wangu mzuri sana. Mpangaji ambaye nakuheshimu mno. Mpangaji uliotulia, ni mpangaji wa mwanzo kabisa kabla wengine. Sasa wenzako nalalamika umeme ndani hakuna.
Faza umenena jambo la mbolea sana. Lakini labda nikwambie tu ukweli. Maana si watu wa Tanga si hatupende kusemaga uongo.
Kweli.
Leo nimeamka vibaya sana Faza. Yaani hivi ninavyokuambia hapa nimeamka na ile jelo.
Acha bwana.
Nilikuwa natoka nikachukua hata pande la ngulu. Kwani Faza shakula pande la ngulu?
Ngulu? Ha, wewe ugali na ngulu mtamu.
Ala.
La sala tena upate ngulu upande wa kichwa. Alafu upande wa kichwa na upate ngulu ule upande wa shavu.
Ala.
Mwana wewe, ukipata shavu la ngulu, mwanangu litie nazi, likole ndimu na pilipili, utapasua tumbo.
Basi mimi Faza napenda ngulu, napenda kula papa.
Utakata vidole. Kweli.
Napenda ngulu, napenda papa. Asa chukua ile jelo.
Alafu za mama tuheshimiane. Mimi nakuheshimu kama mwanangu.
Na mimi nakuheshimu kama baba yangu, ndio maana nikasema baada ya kula leo ni bora ijelo nikupe wewe.
Sasa jelo mimi nitanunua umeme wa jelo.
Yaani jelo yenyewe nilikwambia naenda kununua hata pande la ngulu huko nje nikoroge na tonge la ugali nile.
Za mama kama imekushinda nyumba mimi naomba uhame. Tena sikuogopi. Japo na vimbwanga mbwanga vyako ni nani mtoto mdogo unafuga fuga majini, sikuogopi. Naomba shilingi 5,000.
Kwa hiyo Faza, maneno yote yatoka wapi?
Nani unisikilize? Acha ujinga. Wapangaji wenzako nalalamika umeme ndani hakuna.
Hayo maneno yote yatoka wapi hayo?
Yanatoka kwenye umeme.
Kwa hiyo kesa 5,000 tu.
Lete 5,000.
Nisubiri kuletea 5,000 yako.
Ndio maana yake.
Na nakuletea 5,000 yako nisubiri.
Lete 5,000.
Na nasema nisubiri.
Acha umeme bwege wewe.
Nasema nisubiri kuletea lako naja.
Miguu kama tamzinga. Wewe lete 5,000 yangu. Wewe bwege nini? Unadaiwa hela umeme afu unaleta ujinga ujinga. Nini sikuogopi. Leta hela hiyo. Pumbavu nini? Unadaiwa hela. Unaleta ujinga tu 5,000. Wewe hela umeme ulipe shilingi 500, 500 wapi na wapi? Pumbavu wewe. Nitapiga simu polisi. Uone maisha haya. Umeme kawaida shilingi 5,000. Wewe unaleta shilingi 500. Umeme gani? Kama vipi unahama tu. Kwa nyumba yako, nyumba babako ni.
Achukua hela.
Iko wapi? Hela yangu.
Wewe kunitisha mimi wewe. Kwa taarifa yako mimi natokea Kilale, Tanga. Ah, twende ndani na wewe. Huku kidogo wacheza cheza kando pande la papa huko. Ulikuwa unataka hela yako? Maana kila nikikwambia sina hela unielewi.
Tembo hazidiwi na mkonga wake. Hii michezo watu tinaifahamu sana.
Ndugu yangu utaniweza una force kiki? Mimi nasi una force kiki maana mimi ni bingwa.
Na
Wananifahamu hapo pote hapa mtaani.
umchezo mimi naujua kuanzia French mbele mpaka nyuma.
Ah, maneno mengi ya nini? Tuweke hapa mzigo.
Umchezo ni kuhama vyumba. Umetihewa eh? Titahiva na mutiwe. Hapa tunapokuwa tunacheza ustahabu, akili zote zinaongozwa hapa. Nalamba. Na kama ubingwa sisi tumepewa ubingwa sio mara moja, sio mara mbili. We bwana bado bwana mdodo sana wewe, twende.
Basi tucheze twende.
Tete mosi.
Ah, nalamba.
Huu mchezo mimi nimeanza kucheza tumboni kwa mama yangu. Mama yangu akila ugali na dagaa linakaa sehemu yake, mimi nausogeza.
Ah, huyu bwana muongo kweli huyu. Njoo tucheze bana.
Hapo anapiga fix.
Acha
Akija ugali na mahage
Hapo
maneno bana.
mimi nausogeza.
unapiga fix hapo.
Tucheze bana.
Ah.
Ah, mna ujamaa muongo sana.
Siri hapa.
So uongo tihewane.
Ah, mna
Nimecheza na watu kuanzia Bagamoyo, tikahenda Mafia, tikaheudu Komoho, tikasogea sogea mpaka tika visiwa vikubwa sana.
Ah. Ah.
Kila tiliyekuwa tinamfunga nilikuwa nina adhabu zangu.
Wewe.
Ehe.
Tuendelee.
Mama yangu alikuwa afungui soda, anameza chupa na kisoda chake. Sasa wewe utanishinda, nani ataniweza hapa?
Lakini siri hapa.
Lakini wewe unanifahamu mimi vizuri.
Kuna watu nasikia watu sijui kapewa mke, sijui kapewa nani. Mimi sijapewa mke, mimi nimepewa nafasi ya kwenda mbinguni kwa sababu ya mchezo huu.
Haya tucheze. Tucheze.
Sawa, hilo hapo.
Wewe unafikiri hili kama karata useme unaombwa mavi?
Weka. Weka niweke.
Hapo piga.
Piga.
Taratibu.
Ah, tuendelee.
Taratibu.
Weka tucheze.
Hapo unakula tu.
Eh.
Taratibu.
Eh.
Nakufinyia kwa ndani sasa.
Ah, we acha mambo yako bana.
Yaani hapo unakula.
Hii ndo kazi iliyokuleta mjini.
Achana mimi yakuhusu. Nakuuliza wewe.
Unajichekelesha nini?
Mwenyewe tu.
Mwenyewe. Haya, huko hapo unacheza bao. Si ndivyo? Na zile kazi za nyumbani anafanya nani? Narudi nyumbani saizi nakuta vyombo vichafu. Nakuta hata neti hujatoa kitandani. Eh? Yaani yote hayo tisa. Chakula chenyewe hujanipikia. Mimi narudi nakuta na njaa, sikuti chakula, sikuti nini. Umekaa kucheza nini sijui bao, sijui draft.
Tulikuwa tumekaa na rafiki zangu hapa.
Hujafanya chochote. Mimi nikale wapi? Yaani nikutafutie pesa, alafu pia vile vile nirudi nyumbani nifanye kazi za nyumbani. Wewe unaona